Yes, bwana, once again star muziki wa nchini Tanzania maarufu kama Diamond Platnumz ameweza kuonekana kwenye channel ya Grammy Awards huko nchini Marekani mara baada ya kuonekana akiperform kwenye perform moja ya kibabe kabisa, na hiyo nyimbo ambayo ameweza kuiperform inaitwa GIDI, ambapo tumeona msanii Diamond ametisha kabisa katika hiyo ngoma ambayo inaitwa GIDI. Ni ngoma ambayo haijawahi kusikika masikioni mwa watu, lakini pia amekwenda kuifanya nchini Marekani, na hawa waandaji wa tuzo za Grammy wameweza kumposti kupitia mtandao wa YouTube. Tumeona kabisa wameandika kwamba Afrobeats with Diamond Platnumz. Huu ni mwendelezo wa episode yao ambayo wanaita Global Spin, ambapo wamemchagua Diamond ambaye atawakilisha nchini Tanzania, ambapo hawa huwaga wanachagua tuseme let's say kama vile Nigeria wanachagua wasanii wawili watatu, kama vile tuseme South Africa wanachagua msanii mmoja. Sasa kwa Tanzania wamemchagua msanii Diamond Platnumz ambaye huyu atawakilisha wasanii wote waliopo nchini Tanzania. Sasa hawa waandaji wa tuzo ni tuzo maarufu sana ambazo huwa zinafanyika kila mwaka. Nafahamu mwaka jana msanii kama vile Burna Boy, Wizkid kutokea nchini Nigeria, all the way from Africa, waliweza kufanikiwa kupata tuzo na waandaji hawa wa Grammy. Lakini pia mwaka huu wametangaza pia kutoa tuzo hizo za Grammy. Lakini kwa siku ya leo msanii Diamond Platnumz imeonekana kwamba huenda akawa anainyakulia anaikimbilia zile tuzo za Grammy kwa nafasi kubwa kabisa, kwa sababu mpaka kufikia hapa katika record, katika tuzo kubwa kama hizi za Grammy zimeona talent ya Diamond, wakamweza kumuita na kumwalika kufanya performance ya show yao ambayo inaitwa Global Spin. Ni hatua moja kubwa ambayo msanii Diamond ambapo ameipiga mpaka siku ya leo, kwa sababu hawa ni waandaaji wa tuzo zile kubwa za kimataifa maarufu kama Grammy Awards. Hizi Grammy wameshawahi kupata tuzo kama vile akina Justin Bieber, wakina Chris Brown, Jason Derulo, wakina Drake na wasanii wengi wakubwa sana. Sasa this time around msanii Diamond Platnumz kwa namna moja ama nyingine anazidi kuvuka boda, au sio? Nikimaanisha kwamba anazidi kuvuka boda, anazidi kuonekana mbali zaidi, kwa sababu amefanya performance ya kibabe kabisa huko nchini Marekani, na wameweza kumposti katika channel yao maarufu kama Record Label, kwamba Recording Academy Grammy Awards, au sio? Sasa huenda Diamond Platnumz atakuwa anaikaribia kufika kwenye zile tuzo ambazo watu wengi walikuwa wanatamani sana msanii huyu nguli wa muziki wa Bongo Flava maarufu kama Diamond Platnumz kuzifikia, au sio? Mimi nikuombe sasa kusubscribe, kulike na comment. Sina mengi siku ya leo. Siku njema, bye bye.